Siku 4 baada ya kuzikwa, mvulana aliyekufa anarudi nyumbani na ana ndoto mbaya. Filamu hiyo inafanyika Buenos Aires, Argentina, na inamfuata mwanamke anayeitwa Clara ambaye anaishi na mumewe Juan. Usiku mmoja akiwa peke yake nyumbani, akimsubiri Juan arudi, Clara anaanza kusikia sauti za ajabu zikitoka kwenye mfereji wa sinki la jikoni. Kinachomtisha zaidi ni kwamba sauti hizo zinaonekana kujadili mipango ya kumuua. Akiwa amechanganyikiwa na anachosikia na anaogopa sana kubaki jikoni, Clara hatimaye anakata tamaa ya kuandaa chakula cha jioni. Juan anapofika nyumbani hatimaye, Clara anamwambia mara moja kuhusu tukio hilo la ajabu. Hata hivyo, Juan anapoangalia mfereji wa sinki mwenyewe, hasikii chochote na kudhani labda ni sauti isiyo na madhara inayotoka kwenye mabomba au kitu cha kawaida.
No tenés que tener miedo, che.
Hata hivyo, Clara hawezi kutikisa hisia kwamba kuna kitu kibaya sana. Karibu saa 5 asubuhi iliyofuata, Clara akiwa bafuni, Juan anaamshwa na msururu wa milio mikubwa inayogonga ukuta wa nyumba yao mara kwa mara.
No son horas de ponerse a golpear.
Akiamini kelele hizo zinatoka nyumbani kwa Walter, kwa kuwa Walter anajulikana kwa kufanya shughuli hadi usiku sana, Juan anagonga ukutani kwa hasira na hata anaenda karibu naye kumkabili. Hata hivyo, licha ya kupiga kengele ya mlango mara kadhaa, hakuna anayejibu. Akiwa amechanganyikiwa, hatimaye Juan anarudi nyumbani.
Puta de tu madre, atendé.
¿Podés parar de golpearla?
Dakika chache baadaye, anagundua kuwa kelele hizo hazitoki nyumbani kwa Walter hata kidogo, bali kutoka ndani ya bafuni yake mwenyewe. Wakati huo huo, anasikia bafu likiendelea kutiririka. Juan anapokimbilia kumtazama Clara, anagundua kitu cha kutisha. Clara amefariki chini ya hali ya ajabu, huku mwili wake ukionekana kupepea na kugonga ukuta wa bafuni mara kwa mara na nguvu isiyoonekana. Kufuatia tukio hilo, Juan anakaribiwa na wachunguzi watatu wa ajabu anaoitwa Jano, Mora na Rosento. Watatu hao wanaamini kwamba Juan hahusiki na kifo cha mkewe. Wanamuonyesha hata kesi ya zamani kutoka Marekani iliyoanza mwaka 1998 inayofanana sana na kifo cha Clara. Wanapoendelea kumuuliza maswali, Juan anakumbuka jambo lisilo la kawaida. Kwa wiki 2 zilizopita, Walter anayeishi jirani mara nyingi amesikika akifanya shughuli ndani ya nyumba yake kwa saa za ajabu, hasa asubuhi ya mapema wakati mtaa mzima umelala. Katika hatua hii, hadithi inarudi nyuma wiki kadhaa kabla ya kifo cha Clara na kumlenga Walter. Hivi vijuzi, Walter amekuwa akipitia mfululizo wa matukio ya ajabu ndani ya nyumba yake. Kwa kuwa hawezi kushughulikia hali hiyo peke yake, anatafuta msaada kutoka kwa wataalamu wa kadhaa wa ajabu na hatimaye anashauriwa kuwasiliana na Mora. Walter mara moja anapiga simu ofisini kwa Mora na kujaribu kuelezea matukio ya ajabu yanayotokea ndani ya nyumba yake. Bahati mbaya, msaidizi wa Mora anamwambia kwamba kwa sasa ana shughuli nyingi na anashauri apige simu tena. Baadaye usiku huo, akiwa lala, Walter ghafla anaamka kitanda chake kinaanza kujisogeza chenyewe bila sababu dhahiri. Licha ya kuishi peke yake na kutokuwa na mtu mwingine ndani ya nyumba, anaangalia mara kwa mara na chini ya kitanda kwa sababu anahisi kana kwamba kuna kitu kinamtazama kutoka chini. Hata hivyo, kila anapoangalia hapati chochote. Asubuhi iliyofuata, Walter anaamka na kukuta nyumba yake imeharibika kabisa. Vitu mbalimbali vimehamishwa na kutawanyika bila maelezo yoyote ya kimantiki. Vile matukio ya ajabu zinavyozidi kuongezeka, Walter anawasiliana na Mora tena. Hata hivyo, msaidizi wake anakataa kusaidia, kuelekeza kwamba Mora hachunguzi kesi bila ushahidi dhahiri. Matokeo yake, Walter anaamua kuweka kamera chumbani kwake kwa matumaini ya kunaka kichote ambacho kilikuwa kikitokea usiku. Wakati huo huo, Juan anamtembelea Walter kulalamika kuhusu ukaa ulioanza kutunganiza ukutani mwa nyumba yake. Pia anataja makelele ya ajabu mara nyingi inayotoka nyumbani kwa Walter asubuhi ya mapema. Hata hivyo, Walter hataja ni kini kinachoendelea kweli na anadai tu kwamba anakarabati nyumba yake. Usiku huo huo, baada ya kuweka kamera na kuielekeza kitandani kwake, tukio lingine la ajabu linatokea. Taa za chumba cha kulalia zinazimika ghafla, kamera ya tripod inaanguka yenyewe na Walter anaona kivuli kikionekana kwenye moja ya kuta. Kisha anaangalia picha zilizorekodiwa na kamera iliyoanguka na anashtuka kugundua kiumbe wa ajabu amesimama kando ya kitanda chake. Mtu huyo anatembea soloso kuelekea kabati la nguo kabla ya kutoweka. Hisi kutishiwa, Walter anachukua bastoli kwa ajili ya ulinzi na kwa uoga anafungua kabati Walter alionekana mara ya mwisho. Cha washangazo, hakuna kitu ndani yake. Akiamini hatari imepita, Walter anaanza kukagua picha tena. Hata hivyo, bila kutambuliwa kabisa na yeye, kiumbe huyo wa ajabu sasa amesimama moja kwa moja nyuma yake. Asubuhi iliyofuata, mvulana mdogo anayeitwa John anayeishi kitongojini anaenda nyumbani kwa Walter kunywa maji kutoka kwenye bomba la uwanjani kwa Walter. Hata hivyo, Walter anamkaripia na kumwambia aondoke. John anaporudi nyuma polepole, hashindwi kuona basi linalopita nyuma yake na anagongwa na ajali mbaya, akifa popote pale.
¿Qué pasó?
Kifo cha John linamwacha mama yake Alicia akiwa amehuzunika sana. Siku nyingine, wanafamilia, jamaa na majirani wanakusanyika kuhudhuria mazishi yake. Hata hivyo, siku 4 baada ya mazishi, jambo lisilo la kawaida linaanza kutokea. Usiku mmoja, Alicia anagundua nyayozi matopeni zikitoka nje ya nyumba yake kwenda ndani. Hisiki kwamba kuna kitu kibaya sana, Funes, afisa wa polisi na mpenzi wa mzama wa Alicia, anamwomba msaada wa Jano, mpelelezi wa uchunguzi wa kitiba maarufu Yonia na uzoefu wa kushughulikia kesi hadhi. Jano anapofika, anashtukiwa moja kwa moja na kile anachokipata. Kulingana na uharibifu mkubwa wa vidole vya John na dalili mbalimbali zinazozunguka nyumba, anahitimisha kwamba maiti ya John huenda ilichimba njia yake kutoka kaburini kwa siku nyingine kabla ya kurudi nyumbani. Kwa maneno mengine, mwili unaotakiwa kubakia kaburini ulikuwa umetoroka kaburini na kurudi nyumbani.
Tiene olor a podrido.
¿Qué es lo que está pasando, chiquito?
Akitambua kwamba hali inavyokuwa ngumu na hatari, Jano anashauri kwamba mwili wa John uzikwe tena kabla ya jambo hilo lisienebawe. Kulingana naye, hakuna taratibu ya kisheria inayoweza kuelezea kwa urasimu tukio hilo. Ikiwa habari zitatoka, Alicia angeitwa kwamba hana utulivu wa kiakili na kukabiliana na matatizo makubwa zaidi. Kwa sababu hiyo, kabla ya kuuhamisha mwili, Jano anamwomba Funes ampe Alicia dawa ya kutuliza ili asishuhudie process.
Varios años.
Lo mejor va a ser enterrarlo.
No, no hicimos nada.
Creo que sí.
Siku nyingine, akiwa simama nje ya nyumba ya Alicia, Jano anakutana na Mora ambaye anapiga picha za nyumba ya Walter. Ingawa Walter hajaonekana kwa muda, Mora anadai kwamba mtu alijibu kutoka ndani alipopiga kengele ya mlango. Jano tayari anamjua Mora kama mtafiti maarufu wa mambo ya ajabu na hata amehudhuria semina zake kadhaa hapo awali. Baada ya kuzungumza kwa muda, Mora anamleta Mora ndani ili kuona mwili wa John ambao bado upo nyumbani kwa Alicia. Tofauti na Wentola wengi, Mora hashtukiwi sana na kile anachokiona, kwani ameshughulikia kesi kama hizo baadaye. Kisha Mora anaelekeza kwamba alikuja nyumba ya Walter kwa kuwa hapo awali alikuwa amepokea picha kadhaa zinazoonyesha matukio ya ajabu yaliyotokea hapo, ikachochea hamu yake kuchunguza mali hiyo kibinafsi. Wakati wakijadili uhusiano unaowezekana kati ya nyumba ya Walter na matukio ya ajabu inayoathiri ujirani, mvulana mwingine Tom aliyekuwa rafiki wa John anaingia uwanja wa Alicia kuchukua kitegeje kilichotua hapo. Muda si mrefu, kilio kinasikika, mfanya Mora na Jano kuchukua hatua mara moja. Wanauhamisha mwili wa John kwenye friji na kuufunga na sufuria ya mawe kwa sababu wanaogopa maiti kinaweza kuanza kusoma tena kama ilivyokuwa hapo. Bila kujitambua, Tom anarekodi tukio lozima kwa siri kutumia simu ya mama yake. Muda si mrefu, Funes anafika na anaomba friji lifunguliwe. Mara umeme unapokatika, sauti ya ajabu inasikika kutoka ndani. Hatimaye, mwili wa John unachukuliwa pamoja na friji na kuzikwa tena. Mara hii wanapanga kuziba kaburi kwa sarafu la concrete ili kuhakikisha hakuna uwezekano wa maiti kutoroka tena. Hadithi inarudi nyuma muda si mrefu baada ya kifo cha Clara. Jano, Mora na Rosento wanamtembelea Juan na kuomba kuhusu kufanya uchunguzi kwenye kitongoji. Wanashukumu kwamba matukio ya ajabu inayozunguka nyumba ya Clara, nyumba ya Walter na nyumba ya Alicia yana uhusiano kwa sababu yalitokea ndani ya eneo dogo sana. Juan anakubali kuwaruhusu kufanya uchunguzi wao. Mora anabakia nyumbani kwa Juan. Jano analinda nyumba ya Alicia huku Rosento na Funes wakiichunguza nyumba ya Walter.
Continente.
Con Walter.
Uchunguzi unapoanza, Juan anakubali kwamba hajamuona Walter kwa muda mrefu. Baada ya kuingia ndani ya nyumba ambayo sasa imeachwa, Rosento anagundua alama na alama mbalimbali za ajabu ambazo zinaweza kuonekana tu chini ya mwanga wa urufanyumo. Hakuna alama ya Walter, lakini kadiri wanavyotafuta kwa muda mrefu, ndivyo wanavyogundua vitu vinavyosumbua zaidi.
Mora hata anamuomba Funes aiweke nyumba gizani kabisa, kwa sababu kwa uzoefu wake, shughuli za ajabu ni rahisi kuziona chini ya hali kama hizo. Rosento anaelezea kwamba lengo lao kuu si kuondoa kitu chochote, bali ni kukusanya ushahidi wa kutosha kuelewa kinachoendelea. Kila mpelelezi kisha anaanza kuweka vifaa maalum katika nyumba zote zinazohusika katika kesi hiyo. Muda mfupi baadaye, Jano anapokea simu kutoka kwa mtu asiyejulikana akiuliza kuhusu mahali Alicia alipo. Mara tu Jano anapotoa nambari ya simu ya mahali ambapo Alicia anakaa kwa muda, mpigaji simu anakata simu hafla. Pia anasikia ujumbe wa sauti kutoka kwa mama yake Tom akiuliza kuhusu video ya ajabu ambayo mwanawe alirekodi ikionyesha Mora na Jano wakihamisha maiti ya John kwenye friji. Uchunguzi ukiendelea, mfululizo wa matukio ya ajabu huanza kutokea karibu wakati mmoja katika nyumba zote tatu chini ya uangalizi. Katika nyumba ya Juan, vifaa vya kugundua vya Mora ghafla vinaanza kusoga peke yake bila sababu yoyote dhahiri. Wakati huo huo, katika nyumba ya Walter, Rosento na Funes wanakutana na kitu kinachosumbua pia. Vipande kadhaa vya vyombo vimeming'inia chini ya kabati kana kwamba vinashikiliwa mahali pake na nguvu ya sumaki yenye nguvu sana. Kabla hata hawajaweza kushughulikia kinachoendelea, kisu ghafla kinasogea chenyewe na kumchoma Rosento mkononi.
Aquí adentro.
Muda mfupi baadaye, vitu mbalimbali katika nyumba nzima vinaanza kusogea na kuelea bila kuguswa na mtu yoyote.
Creo.
Me alegra mucho escuchar.
Matukio kama hayo pia yanatokea nyumbani kwa Alicia na kumshawishi Rosento zaidi kwamba matukio haya yote yanahusiana. Kwa maoni yake, nyumba ya Walter ina uwezekano mkubwa kuwa kitovu cha shughuli zote za ajabu zinazoathiri ujirani. Matukio yanapozidi kuwa magumu kueleza kupitia mantiki, Funes anaanza kupoteza ujasiri. Anawasiliana na Jano na kumwambia kwamba anataka kumaliza uchunguzi na kuondoka mapema. Hivyo basi, wakati akizungumza kwenye simu, Jano anagundua kitu cha ajabu. Anaona kwa ufupi mtu amesimama katika chumba cha mbele ya nyumba, ingawa Funes anatakiwa kuwa jikoni la Walter ambalo liko mbali sana. Tukio hilo linaimarisha tuhuma zao kwamba kitu kina uwezo wa kudhibiti nafasi na utambuzi.
Y no lo veo. Es raro. Ah, no tenés razón, no es en la cocina. Ahí está, no sos vos.
Wakati huo huo, Mora anaanza kugundua mpangilio miongoni mwa matukio ya ajabu. Anatambua kwamba kila wakati maji yanapohusika katika majaribio yake, vifaa vyake vya kugundua huguswa. Hii inamfanya shuku kwamba kiumbe kinachozunguka eneo hilo kina uhusiano mkubwa na maji. Ili kuthibitisha nadharia yake, anaendelea kuchunguza ufa mkubwa katika ukuta wa nyumba ya Juan ambao umeonekana kuwa wa kawaida tangu mwanzo na tofauti na uharibifu wa kawaida wa kimaibundo. Wakati huo huo, Rosento anashiriki ugunduzi muhimu na Funes. Wakati wa uchunguzi wake wa nyumba ya Walter, anajifunza kwamba kiumbe cha ajabu kinachomzunguka Walter kinaweza kuonekana tu kutoka pembe fulani. Kinapoonekana kawaida, kiumbe huyo haonekani kabisa. Hivyo basi, kinapoonekana kutoka pembe tofauti, umbo lake linaonekana kana kwamba lipo katika uhalisia unaoingiliana na ulimwengu wa binadamu. Ugunduzi huu unamtisha Funes zaidi, kumfanya aondoke nyumbani kwa Walter na kuelekea nyumbani kwa Alicia kumtafuta Jano. Hivyo basi, anapofika Jano hapatikani. Nyumba iko katika hali ya msukosuko, huku vioo vilivyovunjika vikitawanyika katika vyumba kadhaa. Katikati ya hali ya wasiwasi, Funes anasikia ujumbe mdogo ukitoka ndani ya kabati. Anapotafuta chanzo cha sauti, anakutana na kitu cha kutisha. Mwili wa Jano unaonekana umekwama ndani ya kabati kwa njia ambayo haina maana kabisa. Hata kama ni mgeni, Jano hawezi kuonekana kabati linapofunguliwa kutoka upande wa kawaida. Funes anamgundua tu baada ya kuvunja sehemu nyingine ya kabati na kuiangalia kutoka pembe tofauti. Ni kana kwamba Jano hawezi kuwepo kikamilifu katika ulimwengu ule ule kama kila mtu.
Tukio hilo linamfanya Funes aamini kwamba Jano amevutiwa katika ulimwengu mwingine unaohusiana na jambo la ajabu linaloathiri ujirani. Wakati huo huo, Mora anagundua Walter amenaswa baada ya ufa katika ukuta wa nyumba ya Juan.
¿Me escucha? Soy Mora Álvarez. ¿Me puede escuchar?
Sawa na Jano, kana kwamba wanaume wote wawili wamekwama mahali katikati ya ulimwengu wa binadamu na mwelekeo mwingine. Muda mfupi baadaye, Funes anamgundua Mora na kumwambia kila alichokiona. Akigundua kwamba hali imekuwa hatari sana, Mora anataribu kuwasiliana na Rosento na kumshawishi asimamishe uchunguzi kwa muda. Hivyo basi, hawajibu hache. Mora kisha anaanza kuelezea nadharia ambayo amekuwa ikiiunda. Kwa maoni yake, viumbe wanaoshughulikia nao si mizimu kwa maana ya kitamlishi, bali ni viumbe vinavyotoka katika mwelekeo mwingine. Nadharia yake pia inaunga mgongo tuhuma za Rosento kwamba nyumba ya Walter ndiyo kitovu cha jambo lote. Mora anaamini kuna aina fulani ya uvunjikavu wa vimano au ufa unaoruhusu viumbe hivi kuvuka na kuingia katika ulimwengu wa binadamu. Anaelezea zaidi kwamba maji ni njia kuu ya utamasashi, mawasiliano, uzazi na hata ushawishi juu ya wanadamu. Hii inaweza kuelezea kwa nini matukio mengi ya ajabu katika ujirani yanaonekana kuwa na uhusiano na maji. Mora hata anashuku kwamba kilichompata John hakuwa bahati mbaya, ikizingatiwa muda mfupi kabla ya kifo chake alikunywa maji kwenye bomba lililokuwa katika uwanja wa Walter. Kwa maoni ya Mora, kwa sababu viumbe hivi vinatoka katika mwelekeo tofauti, haviwezi kuonekana kila wakati kupitia njia za kawaida. Vinaonekana tu kutoka pembe fulani, kana kwamba uwepo wao kipo katikati ya hali mbili zinazoingiliana. Mora pia anaamini kwamba muundo wa mwili wao unaweza kuwa tofauti kabisa na kitu chochote kinachopatikana katika ulimwengu wa binadamu. Hivyo basi, kabla hajafafanua zaidi, jambo la kutisha ghafla linatokea. Mwili wake unavutiwa kwa nguvu katika ufa kwenye ukuta. Tukio lote linatokea haraka sana, hivyo Funes hawezi kufanya kitu chochote ila kutazama kwa ushtaabu. Uzoefu huo ni mtisha sana kiasi cha kwamba Funes anapatwa na mshtuko wa moyo. Ingawa kwa bahati nzuri ananusuru, huku akijaribu kutuliza, hawezi kumwona kiumbe wa ajabu akitoka polepole kutoka kwenye uwenza wa ukuta. Wakati huo huo, Rosento anaonekana kupata kitu cha kutisha vilevile. Akiwa bado ndani ya nyumba ya Walter, anaona mlango nyuma yake ukifunguka pole pole peke yake, ikifuatiwa na muonekano wa mtu wa ajabu ukitoka gizani.
Baada ya kupona kidogo, Funes anajaribu kuwasiliana na mtu kwa ajili ya msaada, lakini juhudi zake zinashindwa anapogundua kuwa betri yake ya simu imekufa. Muda mfupi baadaye, samani mbalimbali katika nyumba nzima zinaanza kujisogeza zenyewe kana kwamba zinavutwa na nguvu isiyoonekana kuelekea kwenye ufa mkubwa ukutani ambao sasa umepanuka na kuwa uwazi mkubwa. Jambo hilo linaendelea kwa muda mfupi tu kabla ya kiumbe huyo wa ajabu kutoweka tena bila kuacha alama yoyote nyuma. Muda mfupi baadaye, Alicia anafika kukutana na Funes. Baada ya kutazama video ya Tom ikionyesha Mora na Jano wakihamisha maiti ya John kwenye friji, Alicia anasadiki kwamba Funes na wachunguzi wamekuwa wakimficha kitu. Funes anajaribu kuelezea kwamba kila kitu walichokifanya kilikusudiwa kumlinda na kuzuia hali isizidi kuwa mbaya. Hata hivyo, katikati ya machafuko, Funes anamuomba Alicia ampeleke hospitalini kwa sababu bado anajitahidi kupumua baada ya kupata mshtuko wa moyo. Lakini anapokaribia gari lake, anashtushwa na anachokipata. Mwili wa John umekaa kwenye kiti cha nyuma. Kwa namna fulani, Alicia amechimba kaburi la mwanawe na kuleta mwili wake. Akigundua kuwa hali imekuwa ya kipuuzi kabisa, Funes mara moja anaingia kwenye gari lake na kuamua kuondoka. Maono hayo yanamtisha na kumfanya aondoke haraka iwezekanavyo. Baada ya kusimama katika eneo la pekee ili kujituliza, Funes anawasiliana na afisa mwenzake kupitia redio yake ya polisi ambaye anaripoti kwamba yuko nyumbani kwa Alicia. Mapema siku hiyo, inaonekana Alicia ilikuwa ameenda kituo cha polisi akitaka kumwona Funes. Afisa huyo hakuweza kumfikia, aliamua kumtembelea nyumbani kwake ili kuhakikisha kila kitu kilikuwa sawa. Aliposikia haya, Funes anamuonya mara moja aondoke eneo hilo kabla haijachelewa. Hata hivyo, kabla ya kumaliza simu, afisa huyo anataja kumwona Jano akizunguka-zunguka katika eneo hilo huku akitenda kwa njia ya ajabu sana. Baada ya kila kitu alichokiona usiku kucha, Funes anasadiki kwamba kuna jambo baya linalotokea kwa kila mtu aliyehusika katika uchunguzi. Akigundua kwamba jambo hilo linaonekana kulenga nyumba za Walter, Clara na Alicia, Funes anafanya amuzi wa kukata tamaa. Anarudi katika eneo hilo kwa nia ya kuharibu chanzo cha matukio ya ajabu
ambayo tayari yameua waathiriwa wengi. Mbali na kutaka kumpeleka Alicia mahali salama, anapanga kuchoma nyumba zinazoaminika kuwa zimeunganishwa na vitu hivyo. Hata hivyo, baada ya kufika nyumbani kwa Alicia na kumwaga petroli katika jengo lote, Funes anagundua mwili wa Alicia usio na uhai ndani. Haijawekwa wazi hasa kilichomtokea, lakini ugunduzi huo unaimarisha imani yake kwamba hali imezidi kuwa mbaya. Akiwa jawa na kukata tamaa, anaendelea na mpango wake wa kuchoma nyumba. Cha kushangaza, kila wakati Funes anapojaribu kuwasha kiberiti, mwali huzimika kabla haujawaka petroli. Akiangalia kwa karibu zaidi, anaamini anaweza kumwona Jano amesimama karibu, akizima mwali kila mara kabla haujawaka. Bila chaguo lingine lililobakia, Funes anatumia bastoli yake kufyatua petroli na kusababisha moto unaoteketeza jengo hilo. Mwaka mmoja baadaye, Joan anahojiwa na polisi. Wanamuuliza kama amewahi kuwasiliana na Jano, Mora au Rosento, huku wachunguzi watatu wakitoweka bila kuacha alama yoyote nyuma ya uchunguzi wao wa kitongoji hicho. Joan anaelezea kwamba watafiti watatu walikuwa wamemtembelea kuchunguza kifo cha Clara na walikuwa wamemwonyesha ushahidi unaohusiana na kesi. Maafisa kisha wanaanza kuuliza kuhusu Funes. Joan anasema kwamba mara ya mwisho kumwona Funes ilikuwa katika mazishi ya John pamoja na Alicia. Kulingana na uchunguzi wa polisi, Funes anaaminika kuhusika na moto ulioharibu nyumba za Joan, Walter na Alicia. Hata baada ya mwaka mmoja kupita, Funes bado hayupo na anachukuliwa rasmi kuwa mtororo. Hata hivyo, wakati mahojiano yanakaribia kuisha, Joan ghafla anaangalia mlango wa nyuma ya maafisa na kusema kwamba Rosento amesimama pale. Kinachofanya wakati huo kuwa wa kusumbua zaidi ni kwamba Joan anasema sura ya Rosento inaonekana imeungua vibaya sana. Cha ajabu, hakuna mtu yoyote ndani ya chumba ambaye anaweza kumwona. Sekunde chache baadaye, kiti kinaanza kuteleza chumbani peke yake kabla ya kutupwa ghafla kuelekea kwao. Kuonekana wa Rosento mwishoni mwa filamu inaonekana kuashiria kwamba matukio ya kutishisha yaliyokumba ujirani hayajaisha kweli. Wangali nyumba zinazoaminika kuwa katikati ya tukio zimeharibiwa na moto, siri yabaki kuwa kama maswali mengi ambayo hayana majibu. Na kwa hiyo hadithi inaisha.